Kuzingatia sheria za barabarani msimu huu wa Krismasi. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mololine Sammy Gatukui, madereva kuwa waangalifu itasaidia pakubwa katika kupunguza ajali za barabarani. Takwimu za halmashauri ya NTSA kufikia mwezi Oktoba mwaka huu zinaonyesha takriban watu 3,600 wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani.
Kwa madereva wetu wote, na tumekuwa tukiwaambia ni kwamba when you are on the road, overlapping is a crime. And we have continued to remind them that they should maintain the safety by not overlapping, because overlapping causes a lot of accidents, and we are witnesses to that. And even today, part of our talk, I have reminded them that they should maintain safety on the road by not overlapping. And also something else that we have talked to them is the issue of overspeeding, because overlapping and overspeeding, they are the major causes of accidents on our roads. And our drivers are good. This year, as Mololine, we had not had any major accident. It's just minor accidents that are brought by others, and we thank God for that. By the statistics of NTSA, by October this year, we had victims of crashes about 3,600. And out of that statistics, Mololine, we are not there, and we thank God for that.
Kwa majina naitwa Simon Ngige. Hii ni desturi ya Mololine kuwa kila mwaka tunafanya kikao kama hiki cha kutukuza Mungu kwa vile ametutendea mema. Acha niseme huu msimu, kulingana na vile mnajua is a Christmas season, ni lazima tunajikaza tu, sababu mkiangalia sana mnaona mafuta bei imeenda juu sana, na sisi hatujaguza upande wa nauli, sababu tunalilia mwananchi, abiria wetu, sababu tukiwafinya sana watatoroka. But
Kamishna wa kaunti ya West